Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo sijaja kuongea sana na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe upole na utulivu wa mazungumzo. Twendeni tukamsikilizeni Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwanza, halafu tukitoka kumsikiliza tutajadili kile ambacho nimekuja nacho mimi na nyinyi tujadili kwa pamoja.
Mimi huko ninapokaa mwalimu kidogo nasomesha somesha watoto. Mmoja katika vijana ninawasomesha aliwahi kunialika nyumbani kwake baada ya kuwa ameoa. Akanambia, mwalimu, nakuomba uje nyumbani, uje kutufanyia dua, lakini pia uje kumuona mwanao, kwa maana ya mke wangu, umfanyie dua, nyumba yetu pia iwe nuru kwa kutembelewa na mwalimu wetu. Nikakubali, nikaenda mie pale. Nimekwenda kama hivi baina al-maghrib wal isha, tukala tukaongea ongea, lakini sasa wakati ule wa chakula ndio ninapataka hapo. Wakati ananiandalia kile chakula, aliniletea maji ya kunawa, kisha sijui akaniletea nini, akaniletea kikombe cha chai akatia kabisa, kisha akawa amefuata chapati. Wakati anarudi na chapati na ile mchuzi, huku nyuma mimi kaja nzi ndumbwi kaingia katika ile chai tena nzuri ya maziwa. Alinikosesha raha. Kaja nikamwambia, mwalimu, kuna mgeni kwenye kikombe humu. Akashangaa, akamwambia, ustadh, wewe si ndio umenisomesha hadithi ipo katika Bulughul Marami? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha waqa'a zubabu fi ina'i ahadikum falyakhmisha fa inna laha janahatani. Umeniambia mwenyewe katika Bulughul Marami Mtume anasema akiingia nzi katika kikombe chenye kinywaji cha mmoja wenu akaanguka, mzamishe, kwa sababu nzi ana mbawa ngapi? Mbili. Moja ina sumu, lakini nyingine ina dawa ya sumu ile. Na ujanja wa nzi akishindwa akitaka kuanguka uangukia ule ubao wenye sumu ili auue watu. Sasa wewe kama unajua hadithi hii, Mtume anasema mzamishe ili na ule ubawa wenye dawa uingie, azame kabisa, iondoke ile sumu. Sasa umenifundisha hadithi hiyo ustadhi, au mbona uzamishi? Nikamwambia wewe usinichekeshe, wale mbwa wa kiswahaba, nzi wale nzi wa baraka wale, hawa nzi tuliokuwa nao sasa wamekosa baraka, mbawa zote mbili sumu, nikimzamisha ndo nakoleza. Alicheka kama mnavyocheka nyie. Kwa nini niliogopa? Wakati huu wacha nzi kuwa anaua kuku wana.
Hivi mmemsikia Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anachokiongea? Kaisoma hadithi, sitaki kuelezea maelezo sana. Kakaribishwa na mwanafunzi wake chakula, akapewa chai, mwanafunzi wake akafata chapati, chai ya maziwa imeingia nzi. Nadhani kauli ambayo ameizungumza mumeisikia. Mwanafunzi wake amemwambia hivi, mwalimu, wewe ndio umetusomesha hadithi ya kwamba atakapoingia nzi tumdidimize, kwa sababu aliongea na hadithi hapa nitaisoma ipo. Lakini cha kwanza alichonisikitisha, shekhe ambaye mwanafunzi wake alijua wazi ya kwamba huyu ni mwalimu wangu, ana imani na yeye ndo alonifundisha misingi hii ya hadithi. Mwalimu anamwambia mwanafunzi usinichekeshe. Yani shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anachekeshwa anapotajiwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anachekeshwa kuambiwa amchukue nzi amdidimize, kwa sababu nzi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, bawa moja lina sumu, bawa moja lina dawa. Na haya maswala hata wanasayansi wameyathibitisha. Hakuna jambo hata moja Mtume aliliongelea la afya wakati ule ambapo yani kuwe kuna mwanasayansi mkubwa hajathibitisha, na hakuna hata mwanasayansi mmoja aliyopinga juhudi ya Mtume katika maswala ya tiba, na hakuna kiumbe ama mtu ambaye alikuwa anajali afya za watu wake zaidi kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Sheikh mkuu wa mkoa anapewa hadithi hiyo, anasema wale walikuwa ni mbu wa kiswahaba. Sheikh mkuu wa mkoa, najitahidi kuongea taratibu. Shekhe mkuu wa mkoa, ukisikiliza klipu yangu, naomba uje utueleze, ututhibitishie Allah subhana baada ya kuondoka kwa mtume aliwatengeneza mbu wengine ama aliwatengeneza nzi wengine. Naomba uje ututhibitishie ya kwamba nzi waliokuwepo wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallama sio nzi ambao tupo nao leo. Naomba ututhibitishie kikauli, kila kitu, tupe dalili za kutosha. Hadithi ambayo imesomeka hapo, ambayo ndio imekuja ni hii hapa. An Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu Alayhi wasallam qala idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu thumma liyanzi'hu fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari shafaun. Tafsiri ya hadithi ni kwamba kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, akianguka nzi katika kinywaji cha mmoja wenu amzamishe kisha amtoe, kwani katika bawa lake mmoja kuna maradhi na katika bawa jengine kuna tiba, bimaana kuna kinga. Na hiyo hadithi imepokewa na Bukhari, na hadithi hiyo hiyo pia utaipata katika kitabu cha huyo huyo Bukhari, sahihi yake, hadithi namba 3320. Si tumeelewana vizuri? Utaipata hiyo hadithi ambayo huyu leo shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakuja kusema ya kwamba hadithi mbu wale sijui ndo nzi wale ni wakati wa maswahaba, wakati wa Mtume, sio wa sasa. Hapa tunapata ufahamu gani kupitia shehe mkuu wa mkoa na wale wote ambao wanampenda na kumsikiliza? Kwa maelezo yake haya ameifuta hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa mazungumzo yake, hadithi hii haitofanya kazi tena katika nyakati zetu hizi, katika karne zetu hizi. Pia atuambie ya kwamba je, maneno ya Mtume yanategemeana na nyakati na wakati? Maneno ya Mtume yanaishi siku zote, shehe mkuu wa mkoa. Kitendo cha kuvua ya kwamba sio nzi hawa, cha kwanza ututhibitishie, je, Allah aliumba nzi wengine ukiacha wale nzi alioumba wakati wa Mtume? Na je, unawaambia nini watu wanaokusikiliza? Ina maana ile tiba ambayo Mtume alitoa kupitia maneno yake yale, kupitia nzi, bimaana tiba ile imekufa kwa sasa. Hata mwanafunzi wako uliyemsomesha umeshamwambia wazi ya kwamba kuanzia leo nzi akiingia katika chombo chake asimdidimize, na badala yake hiyo chai aimwage, ambapo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika wanazuoni ambao wamelizungumzia hii, Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya Sahihi Muslim, ingawa hadithi hii haimo kwenye Muslim, hii ipo Bukhari, kwenye Muslim haipo. Sawa. Imamu Nawawi anasema kwamba hadithi hii ni sahihi kwa masharti ya Bukhari na inabeba hekima kubwa katika tiba na ulinzi dhidi ya maradhi. Imamu Nawawi anatuambia katika hicho kitabu chake. Haya, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alitoa maelezo mafupi kidogo. Sawa, alitoa maelezo mafupi ya hadithi katika hicho kitabu chake cha Fathul Bari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha kumzamisha nzi. Ibn Hajar huyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha kumzamisha nzi kwa sababu anajua kutokana na wahai huwa upande mmoja wa nzi una sumu na upande mwingine una tiba ya hiyo sumu. Haya ni maneno ya Ibn Hajar kuielezea hadithi hii kulingana na huyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana nzi ana tiba bawa moja, na haya mazungumzo hayakuja kuvuliwa badala ya hawa wanazuoni. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Zad al-Ma'ad alisema ya kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa yanatuonesha hekima ya hali ya juu sana, na sayansi ya leo imeanza kugundua kuwa kuna viumbe wadogo wanaoweza kuleta madhara, lakini pia nzi huyo huyo anaweza kubeba kinga dhidi ya maradhi. Bado wote hawa wanakubali ya kwamba nzi ni tiba katika bawa lake, na maneno haya hayajavuliwa. Mwanazuoni wa tano ni Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Nailul Autar amesema hadithi hii ni hoja kwa wanachuoni wa Ahlus Sunna kuhusu kukubali tiba za Mtume. Ahlus Sunna, Sheikh mkuu wa mkoa, wewe ni dhehebu gani? Ahlus Sunna, Ibadhi, Shia, nani wewe? Haya sasa, kitabu cha Nail al-Autar, hadithi hii ni hoja kwa wanachuoni wa Ahlus Sunna kuhusu kukubali tiba za Mtume, na hadithi hii ni sahihi, haipingwi katika zama zote. Imamu Shaukani huyo anasema maneno hayo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Al-Bukhari amethibitisha hilo, Imamu Nawawi amethibitisha, Ibn Hajar tumemsikia, Imamu Shaukani tumemsikia, Al-Allama Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Ad-Durr Al-Mansur anasema kwamba hadithi hii inatufundisha kuhusu umuhimu wa uangalizi na tahadhari katika afya, na inajumuisha dalili za kisayansi kwa nzi anaweza kubeba vimelea vya magonjwa, lakini pia anaweza kuwa tiba. Hawa wote wanakubali na hakuna hata mmoja alosema kwamba labda baadaye kutakuja kuwa kuna nani kuna nani. Wakati wanaongea haya ndio hizo karne zetu sisi ambazo tunaishi mimi na wewe, shekhi wangu, sheikh mkuu wa mkoa. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hadithi hii inathibitisha kwamba maneno yake katika Majmuul Fatawa anasema kwamba hadithi hii inathibitisha kwamba Mtume alifahamu kuwa nzi ni kiumbe cha kipekee kinachoweza kubeba sumu, lakini pia ni kinga dhidi ya sumu Hiyo. Hii ni dalili ya ufanisi wa maelezo ya Mtume katika swala la tiba na afya. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikh Albani alikubaliana na uhalali wa hadithi hii na alielezea kwamba Sheikh Albani sasa anaongea, hadithi hii inatufundisha kwa Mtume alikuwa na maarifa ya kimaumbile na tiba, kwa hivyo ni wajibu wetu kuzingatia maagizo haya katika kuzingatia afya zetu. Huyu Mtume ni daktari wa wakati ule mpaka wa wakati ambao mimi na wewe tunaishi. Mbona unakuja kuyasema haya leo? Sheikh mkuu wa mkoa, wale wote ambao wanakupenda wewe, si utakuwa umeondosha katika kheri ya kupata tiba wanapoingiliwa na wadudu? Naumia. Wewe ndo kiongozi, wewe ndo kioshe mkuu wa mkoa Sheikh Walidi, ambaye watu wote wanakusikiliza wewe. Ukiwapoteza umewapoteza wewe, ukiwanyosha umewanyosha wewe. Au na haya pia nakutukana. Haya sasa tumsikilizeni huyu daktari Dr. Muhammad Al-Bukhari. Huyu hahusiani na Imam Bukhari katika tafiti za kisasa. Dr. Muhammad Al-Bukhari mtaalamu wa afya, huyu ni mtaalamu wa afya, anasema hivi: utafiti wa kisasa umeonyesha kuwa nzi anabeba bakteria na virusi ambavyo vinaweza kuleta magonjwa. Hata hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitufundisha jinsi ya kujikinga na madhara yake kwa kutumia njia ya asili ambayo ndo hii hapa, wala hakujatajwa dawa za mahospitali yetu ya leo. Njia ya asili ni ile ile ya nzi, ya kumchukua nzi mwenyewe ukamdidimiza. Huu ni mtaalamu wa afya. Mpaka leo hii unakuja unatuambia kwamba nzi yule ni nzi wa kiswahaba. Hauoni kwamba umeadogosha, umefuta kauli ya Mtume? Hauoni kwamba hii hadithi ambayo maimamu wote nilokutajia na vitabu vyao wameiweka sahihi na haijakuwa na shaka yoyote, haijakuwa na ila yoyote? Sheikh mkuu wa mkoa, ittaqillah, muogope Allah subhana, muogope Allah. Wale wote ambao walikuwa wanaifuata hadithi hii na watu wote ambao walikaa madarasani wakasoma maneno ya Mtume wakayaweka kichwani, wakamwamini Mtume, wakamwamini na Allah, wanayafanya haya. Leo hii wewe unakuja kusema haya siyo hadithi ile, kumbe ni ya wakati ule. Eti nzi wale sio nzi wa sasa, nzi wa sasa wanaua. Unatuambia eti hata kuku wanaua. Sio kuku tu, hata hiyo kanzu yako ukikaa vibaya inakuangusha, inakuua. Sio kuku. Mwogope Allah shehe, rekebisha maneno yako hapa, umekosea shehe mkuu wa mkoa. Ulikubali ngoma na sasa unafuta maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwogope Allah, maisha ya duniani ni madogo, ni starehe fupi shehe mkuu wa mkoa. Mauti yanakuja ghafla shehe mkuu wa mkoa. Mimi nimemaliza, kama na hapo pia nitatukanwa, nitaambua sikupendi, sawa, lakini nimefikisha.